Mangungu asema na sisi Simba tunapeleka timu uwanjani. Atashabikia mwenyewe ile timu. Halafu naye Simba hujatimiziwa chochote ukacheze dabi, utakuwa na akili bana? Hii timu yani mpaka unajua mpaka anapata hasira kuizungumzia hii timu. Sisi wanaandaliwa wanatakiwa wapewe kombe, sisi tufanyeje sasa? Wenye nchi wameamua kwamba huyu ndo achukue kombe, wewe utabishana nao?
Kwa hapa tulipofikia katika mpira wetu Shebi, ligi yetu ipo kwa ubora namba 5 barani Afrika. Kwa hiki ambacho kinaendelea katika msimu huu, kuna kipi cha kujifunza ama kuelekea katika msimu unaofuata, nini kirekebishwe mapema zaidi?
Cha kujifunza kwamba mamlaka ziwe imara tu, kwamba kuna timu zipunguziwe nguvu, kitu ambacho watu hawawezi. Kwa hata kama utajifunza leo, ila kesho pia utafeli pia. Kwa nafikiri cha kujifunza mpaka hapa hakuna. Yanga hakuanza kiburi leo wala jana kwenye nchi hii. Utajifunza nini sasa? Wewe mtu anakuambia kama kuna mwanaume afanye. Kama kuna mwanaume afanye. TFF wote wamekaa kimya, maana mwanaume si hakuna? Au si matusi? Wamechukua hatua gani? Yaani wewe ni mwanaume, mtu akwambia kama ni mwanaume sogea. Na umekaa hujasogea, wewe utakuwa mwanaume?
Labda kamati zile za masaa 72 zinaendelea.
Bado hajapita mpaka sema saa 72. Yaani bado mpaka leo hajapita masaa. Kwa nini? Sawa, kamati mtakaa. Haya matakwa ambayo mmewatimizia wananchi.
Ilo wanasema Young, ukiwasikiliza wachambuzi wengi wanakuambia msimamo wa Young Africans ulikuwa ni sahihi na kwa ajili ya kukomboa mpira wetu wa Tanzania.
Hawana akili.
Yanga wanasema ulikuwa ni wakombozi.
Hawana mwana sharikani akili hawana. Yaani uko mpira Tanzania kugomea dabi. Ndio unagombea mpira Tanzania. Hawa wachambuzi. Unajua kuna muda, kwa mfano mfano mdogo tu. Kama kwa mfano Nasri Alfani. Yaani Ricardo Momo, Hans Rafael. Namna anavyozungumza tena at least kidogo 10% hata Hans. Namna anavyozungumza wao kwamba kuna maagizo. Yanga amenunua hizi media unazoziona hizi. Kwa akili yako wewe yani. Yanga amegomea dabi na Simba, anakomboa mpira, anakomboaje mpira? Wakati miaka yote mpira Tanzania upo chini, kawekeza Mo mpira umeinuka. Nani kakomboa mpira Tanzania? Yanga amegomea dabi leo. Simba iko nafasi ya ngapi nani? Ligi ipo nafasi ya ngapi?
Kuna nafasi ya tano.
Nafasi ya 5. Kabla hapo kwenye kumi bora ilikuwepo ligi ya Tanzania.
Ilikuwepo.
Kabla ya miaka 7 hii, ushiki kuingia kumi bora? Ligi bora kwenye 5 bora ushiki kuingia? Au kumi bora?
Ilikuwa bado
Hukuwahi kuingia. Anakuja kuwekeza kwenye mpira Mo. Ndio anakuja kukomboa mpira wa Tanzania. Anaingia Mo ndo bosi wa kwanza kuvunja mikataba ya nje ya nchi. Simba na Yanga ilikuwa inakuja mikataba ya Mtibwa, Kagera, Prison na Coast. Ukishavuka mipaka unasubiri mchezaji mkataba uishe ndo kamchukue. Anakuja Mo anakwenda kuvunja mikataba Gor Mahia ya Kenya. Kina Meddie Kagere. Anatia pesa, anachukua wachezaji, watu wanakuja hapa. Anavunja mkataba kina Konde Boy kutoka Mamelodi Sundowns na nini za South Africa. Hivi huyu mtu ambaye amekuja Tanzania tukafanya vizuri kimataifa, na watu ambao wanadekadeka kila siku, nani kakomboa mpira Tanzania? Na kuuza mwanasharikani Mo kaukuta mpira Tanzania hata kuingia group stage
Lakini bila kusahau Azam TV wamekuja hapa, wamefanya mapinduzi makubwa sana katika mpira wetu Shabani.
huko kote unazunguka mwanasharikani. Hebu mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
GSM hapa katika ligi kuu Tanzania bara amewekeza.
Sasa no.
Young Africans inafanya vizuri.
Unajua naona kwa balance story. Yaani jibu ni moja. Azam kaja 2013. Unaelewa? Azam TV 2013. Mo 2019. 17 18 ndo anaingia Mo. Maana yake msimu wa 18 19 ndo kaanza kazi kuwekeza pale. Sasa nikuulize, kutoka 2013 mpaka 2018 tumefanya nini timu za Tanzania hapa? Kuna timu ishaingia group stage ya CAF Champions League? Ushacheza quarter final?
Ndo uwekezaji umeingia hivi sasa.
Jibu ni moja tu. Mtu alokomboa ligi na mpira wa Tanzania ni Mo Dewji peke yake. Hao wengine ndo kawaamsha usingizini.
Ukiniambia GSM, ukiniambia Mo, nani Azam, hakuna mtu aliyokomboa mpira Tanzania. Isipokuwa kwamba watu wa Yanga ni watu ambao wanaendeleza propaganda. Yanga anakufuata hata wewe asema na sharikani. Akaunti yako inayo labda kuanzia 500,000. Unasikilizwa, unafuatiliwa. Shika labda laki hapa hii. Hebu wiki nzima mpambe GSM. Mpambe nani Hersi Said. Wao ndio kitu ambacho walichokiamua. Lakini ukija kwenye akili ya kawaida, ukiona mchambuzi kwambia Yanga ameikomboa mpira Tanzania, yani wewe usimfiche, mwambie akili una. Hapo hapo mwambie huu mpira haujatekwa. Unaokomboaje mpira ambao hujatekwa? Kwani mpira umetekwa? Yanga anakandamiza mpira Tanzania. Yanga ndo kapeleka mpira Tanzania kasi bila kupitia TFF. Yanga ndo amepeleka mpira Kisutu. Yanga ndo kapeleka mpira Dodoma Chamwino. Huyu huyu Yanga huyu. Sawa. Huyu huyu Yanga ndo anabosa na vilabu nane kavidhamini. Anakomboa mpira anakandamiza mpira. Kwa kuna muda alikifikia tu kwamba huyu Yanga watu wamuone kama timu ya kawaida. Yaani ile power ya serikalini kule watu waivue. Abaki na power ya mpira. Kwa sababu yule Harris kiongozi wake ni Karia. Kwa nini anamdharau Karia kama hakuna pamba anaitegemea yeye? Kwa hizi nguvu nyingine hizi watu wavuliwe.
Kwa watu wanapata
Wewe unafikiri waziri wa fedha siku ile anaongea Mwigulu Nchemba anakwambia oh, bora tucheze leo na bibi harusi hapa ukumbini kwa sababu tarehe 15 hatuchezi. Waziri wa fedha, haya, wale watu wake jengoni watafanyaje? Yaani waziri wa hela kwenye nchi ambaye mdoto anaongea na Mama Samia anasema dabi hatuchezi, bora tucheze ngoma. Ali kama atasemaje? Atamtukana kila mtu kwenye nchi, anajua kwamba watu wapo nyuma yao. Angalia madhara yake, kaita TFF wanawake. Kaita bodi ya ligi wanawake, kwa sababu baba zake wamemzaa wale. Hicho kiburi anakipata wapi? Yeye anamuita Karia mwanamke mzee wa watu yule. Mguto mzee wa watu mwanamke yule. Wewe hicho kiburi kakipata wapi? Sina alivyosema? Au hajasema? Kama kuna mwanaume dabi hatuchezi, na kama kuna mwanaume akate pointi moja ya Yanga. Mbona wamekimbilia polisi? Oh bwana, dabi tarehe 25, no maelezo. Wakiangalia kwamba Simba ni watu ambao kwenye upande wa pili hawana power. Watakimbilia kwenye mambo ya mpira kwa sababu Simba amenyooka hivi. Nishakuambia kwamba Simba aliwekeza kwenye science ya mpira, sio mambo mengine. Wakati Yanga ni full package. Sasa full package yake nafasi ya 11 kule, mnyama nafasi ya 5 hapa. Sawa. Kwa hiyo tunachoweza kusema sisi kama mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba tunatambua kauli hii moja tu. Dabi ya Simba na Yanga ni tarehe 15. Full stop. Isipochezwa hakuna dabi nyingine tutacheza.
Mbona tarehe 15 hukutokea pale?
Wewe ulitokea?
Mimi nilikuwepo Taifa pale, nilikuwa naangaza huku na kule na watafuta
Ulikuwepo wapi? Mbona sijakuona? Wapi? Taifa ipi unazungumzia wewe?
Taifa pale pale Benjamin Mkapa.
Sijakuona.
Mimi Shebi nilikuwa na kuzoom, Shebi yuko wapi?
Dabi ilichezwa haijachezwa?
Dabi haikuchezwa.
Dabi haikuchezwa. Sasa pointi ya msingi, dabi isipochezwa tarehe 15 hakuna dabi nyingine mnyama Simba atakayocheza season hii. Na kama viongozi wa Simba wakikubali kucheza ile dabi, moja kwa moja tutakuwa hatuna imani nao. Mwanzo hatukuwa na imani nao, lakini katikati kuna mambo akatuliza hali ya hewa, tukawaamini. Ila kwa hili hatutokaa tuwaamini tena viongozi wa Simba wakicheza hii dabi.
Wakipeleka timu tarehe 25.
Wakicheza hii dabi, maana yake hata sisi mashabiki wa Simba kumtaani Yanga tuambia sisi wao ndo wenye nchi. Hata kama unajiita mwenye nchi, alafu anakuja mpumbavu mmoja na kuendesha, utakuwa mwenye nchi. Maana kama akicheza dabi, hata ile jina la wenye nchi tuwape wao basi, wao ndo wananchi afu ndo wenye nchi wao. Umekubali kuwa mwenye nchi, misimamo yako iheshimiwe. Uwe na kauli, uwe na kauli moja. Hawa si wameenda Ikulu, wameiambia Ikulu bwana, sisi bila watu kutoka sisi hatuchezi. Yaani wameongea Jangwani, wameona haitoshi. Unajua kweli hawa watu kwamba hawa wamevuka, wamepanda ndege wameenda mpaka Chamwino hapo Dodoma hapo. Mguto Almas Kasongo akiwa pale dabi hatuchezi. Halafu naye Simba Hujatimiziwa chochote ukacheze dabi, utakuwa na akili? Mwenzio acheze dabi mpaka watu waondoke, pamoja na kutoka kwake Ikulu na amegoma Ikulu. Wewe mpigania uhuru wa? Eh? Sio wampigania uhuru? Wamegomea mpaka Ikulu, mpaka rais wamemgomea. Yaani wamemgomea Karia na rais wa nchi wakamgomea. Hatuchezi dabi, Steven Mguto, Almas Kasongo. Wameondoka wajondoka?
Meaga mashindano.
Eh?
Mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prison Shebi utakuwa wa namna gani? Tumalizie.
Ah! Bana timu yani mpaka unajua mpaka napata hasira kuizungumzia hii timu. Kuna muda yani natamani hata nisisikie.
Young Africans.
Ah, wananiboa sana Yanga. Kwenye mchezo wao kitokee chochote kile kitakachotokea tu.
Mabingwa watetezi hao.
Wa kihistoria, malizia mabingwa wa kihistoria. Na mwaka huu pia wanachukua, achukue.
Mnyama ubingwa ndo basi tena.
Sisi wanaandaliwa wanatakiwa wapewe kombe, sisi tufanyeje sasa? Wenye nchi wameamua kwamba huyu ndo achukue kombe, wewe utabishana nao? Target ya mnyama, ubingwa tunawaachia. Dabi hatuchezi. Season ijao Champions League. Yaani hivyo tu.
Ukiwasikia wengine wanakuambia Simba aende tu kucheza mpira akamshinde Yanga uwanjani.
Akishamshinda inakuwaje?
Si anaondoka na alama tatu na anakuwa bingwa.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi nani? Mwenyekiti wa bodi nani?
Bado hajateuliwa.
Kwa sababu kwenye hizi dabi zote mbili hizi ukitumia akili ndogo tu, Simba ndo kazurumiwa. Kwa mujibu wa maneno ya msemaji wa Yanga Ally Kamwe, anasema kwenye kikao na bodi walimtaja kiongozi mkubwa aliyepiga simu geti lisifunguliwe. Maana yake wao pia wanakiri kwamba kweli Simba alizuiliwa tena na nguvu ya serikali. Hayo maneno anasema Yanga kupitia kwa msemaji wao. Sawa. Kwa hiyo dabi ya tarehe 8 mnyama kazurumiwa. Hatukucheza dabi. Tunafanya maandalizi mwanasharikani. Wiki mbili tuko kwenye maandalizi. Halafu anakuja mtu mmoja dabi tarehe 25. Halafu Mangungu asema na sisi Simba tunapeleka timu uwanjani. Atashabikia mwenyewe ile timu. Akibeka uwanjani atabaki nao mwenyewe. Ubaya ubwela.
Shukrani sana.
Hakuna dabi, hakuna bingwa. Potelea pote.
Shukrani sana.
Pamoja mwanasharikani.